E bana, kupitia Insta story ya Harmonize ameelezea ni namna gani alitaka kuoa na amesema tarehe 14 mwezi wa pili ataenda kueleza story nzuri na ambaye ameandika kwamba 14 tarehe 12 mwezi wa pili 2023, I'm going to tell you everything, angalau kifupi, very beautiful and sad story kwa sasa. Chukua maneno yafuatayo, msikilize mama, awe ni mama yako mzazi au mama wa mwenzio, baba yako au baba wa mwenzio. Wazazi wanakuwaga na jicho la mbali sana. Mzazi ni rahisi kugundua kila kitu. Inawezekana ukawa unajiona unajua kila kitu, kumbe kuna jicho la mama akiangalia kitu au mtu anapata jibu sahihi kuliko wewe. Wakati mwingine wanawekaga pingamizi zinazochukiza mpaka unaweza sema huyu mama hanipendi, akiwa mama wa mzazi mwenzio, kumbe huenda anajua kwamba mtoto wake hayupo tayari, ila anakosa au anashindwa jinsi ya kukufanya uelewe, maana upo kwenye dimbwi la mapenzi. Akiwa mzazi wako ni rahisi kukukataza hata kwa kutumia nguvu zote, ila ukiwa umezama humwelewi. Yo, I was almost to marry someone. Kayapinga mapenzi hapo. Mtu anayeitwa mzazi msikilize hata kama asiyekuwa mzazi wako. Akaandika #singleboy, alafu akaandika kopa likiwa limefungwa hivi. Huo ni ujumbe wa Harmonize kupitia Insta story yake. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Lakini mbali ya hilo kuna ujumbe wa Baba Levo ambao ameuposti of course leo asubuhi. Ameamka ameandika kwamba kuna muda huwa namkubali sana Konde Boy, ila sio huyu dogo aliyekurupuka. Maisha yanahitaji utulivu sana. Ameanzisha next ushuzi wakati hana hela. Bwana mdogo kawa mtu wa ajabu sana, anavaa masweta makubwa, anakuja kuomba chawa bonge. Kesho nitawaambia kuhusu mpaka kuhusu kagari kakufunua na hako ka studio kake. Akamaliza hivyo. Huyu nahisi anamaanisha Rayvanny. Sijui kitu gani kinaendelea kati ya Rayvanny na Baba Levo. Baba Levo amekuwa akimwasha sana, huenda kuna sehemu wamepishana au la. Mimi naitwa Elmando kama nilivyokuambia mwanzo kutoka hapa Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali.